Haleluya, haleluya. Tunamtukuza Mungu na tunamshukuru Mungu kwa kibali ambacho ametupatia tena kukutanika hapa, kwa wale ambao wananipata kupitia Telegram na kwa wale wananipata kupitia YouTube pia karibuni sana. Tunamshukuru sana Mungu na tunamtukuza na tunalitukuza jina lake. Kwa kweli amekuwa mwaminifu sana katika mafundisho yetu haya ya msingi. Mara nyingi tu, watu wengi hawapendi, na kwa sababu mafundisho haya ya msingi hayavutii sana kwenye kuyasikiliza, lakini ndiyo mafundisho yanayomfanya mwamini akue, ndicho ambacho kinamfanya mwamini akue kiroho na aielewe zaidi imani yake, na ndiyo mafundisho yenye matokeo. Achana na mafundisho yale ya motivation, mafundisho ya pokea pokea, mafundisho yanayocheza na hisia zaidi kuliko kuelewa imani yako na kuelewa maandiko matakatifu taratibu taratibu, ambayo ndiyo inajenga imani. Kwa hiyo sisi tumechagua kujifunza haya kwa sababu haya ni ndiyo ya muhimu zaidi. Sisemi kwamba yale mengine si ya muhimu, lakini haya ndiyo ya muhimu zaidi kwa sababu ndiyo yanajenga imani ya mwamini. Kwa hiyo nitamshukuru Mungu afu kisha nitatambulisha somo letu jipya kabisa la leo. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninasema asante kwa sababu ya upendo wako na uaminifu wako kwetu. Ulikufa kwa ajili yetu ili sisi sote tukombolewe. Upendo wako kwetu hauelezeki, hauelezeki. Hatuwezi kusema maneno yoyote ambayo ni mazuri kuelezea upendo wako, lakini umekuwa mwema sana kwetu. That's why we thank you Lord. Ndio maana tunakushukuru na kukutukuza siku zote. Endelea kuwa nasi katika kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho. Tunapokwenda kuanza fundisho jipya, kuwa pamoja nasi ukitusaidia Roho Mtakatifu kuwa kiongozi wetu mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amina popote tulipo. Kwa kweli ninamtukuza sana Mungu kwa series hii ambayo tulikuwa tumeshaianza ya mafundisho ya muhimu katika imani ya Kristo, na tumemaliza tu hivi karibuni fundisho moja ambalo lilikuwa linaelezea misingi ya Biblia. Tukajifunza mambo mengi huko kuhusiana na Biblia na sitatamani kuyarudia. Kama haupata nafasi, yanapatikana YouTube, lakini pia kwenye Telegram channel yangu yanapatikana. Kwa hiyo leo moja kwa moja nitaenda kutoa utangulizi na kutambulisha hilo somo jipya na kujifunza kidogo kuhusiana na hilo somo jipya. Somo letu la leo ni namna ya kufasiri neno la Mungu au Biblia. Kwa Kiingereza wanaita ni Doctrine of Hermeneutics. Nilikuahidi kwenye kipindi cha mwisho kwamba tutaanza fundisho hili, fundisho la kufasiri maandiko matakatifu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha, nilisema tutaingia sana sasa kwenye Biblia sasa hivi, kwa sababu kwenye series iliyopita tulikuwa tunaongelea mambo ya historia sana sana kuliko kuingia kwenye Biblia. Sasa tumeanza sasa kuingia kwenye maandiko matakatifu yenyewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 16, maandiko matakatifu yanasema, na kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Mtume Paulo anaongea na Timotheo, anamwambia kwamba tukiwa toka mtoto ameyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kuhekimisha. Jambo la kwanza, noti hilo, maandiko matakatifu yanaweza kuleta hekima, kuhekimisha hata upate wokovu, lakini hekima hiyo inaweza ikasababisha kupata wokovu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba haiwezekani kupata wokovu pasipo kusikia neno. Hauwezi kupata hekima pasipo kusikia au kuelewa neno la Mungu kwa imani iliyoko katika Kristo Yesu. Lakini mstari wa 16 unasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Maana yake maandiko haya yanafaa kwa mafundisho, japo kuwa nalifaa kwenye Agano la Kale, nitakuja kuelezea huko mbeleni, lakini anasema hivyo kwamba kila andiko lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya pia na kuyaelewa maandiko matakatifu. Ninaamini tunapata kitu. Hapo tayari tumeshaanza kupata kitu. Sasa mara nyingi sana maandiko matakatifu yamekuwa misunderstood. Watu wametengeneza mafundisho mengi mengi ya uongo, vitu vingi ambavyo sio sahihi vimeingia katika imani ya Kikristo ambavyo vinaleta taharuki, vinaleta changamoto. Kwa hiyo ni muhimu sana samahani kidogo tulipata changamoto ya kimitambo hapo, lakini nilikuwa ninasema ni muhimu sana kuzingatia namna ya kuelewa maandiko matakatifu na kupata ile maana sahihi, kwa sababu usipoelewa hauwezi kumtumikia Mungu vizuri. Unamtumikia Mungu kwenye makosa, na hiyo ni mbaya sana. Sasa ni muhimu sana kuelewa sahihi maandiko matakatifu ili ukapate kupata imani ambayo ni sahihi. Sasa tuanze na lengo sahihi kwanza la kusoma Biblia kabla hata hatujafika huko kwenye kanuni. Watu wengi sana wamekuwa na malengo mbalimbali wanapoenda, wanakuwa na approach mbalimbali wanapoenda kusoma maandiko matakatifu, na approach hizo zimekuwa sio sahihi, ambazo zinachangia kupata maana ambazo sio sahihi. Kwa sababu kwa mfano, mtu ambaye anaenda kusoma maandiko matakatifu kwa lengo la kubishana, mtu huyo hawezi kupata maana sahihi, maana yake anataka kufiti ajenda yake. Mtu ambaye anakwenda kusoma Biblia kwa ajili ya kutafuta neno fulani la kwenda kurusha kijembe status au kumsema mtu fulani kupitia hilo neno, ni ngumu sana mtu huyo kupata maana sahihi ya maandiko matakatifu. Sasa lengo sahihi ni lipi? Sita tamani kupoteza muda kwenye malengo ambayo sio sahihi. Nitaenda moja kwa moja kwenye lengo lililo sahihi, kwa sababu ukijifunza fedha halali, feki ikija utaifahamu. Kwa hiyo lengo sahihi la kusoma Biblia au mtazamo sahihi wa kusoma Biblia au approach nzuri ya kusoma Biblia tunapoendea maandiko matakatifu au tunapoenda kusoma maandiko matakatifu, lengo ni moja tu, kuelewa. Samahani. Lengo ni moja, kuelewa kile ambacho Mungu amekifunua, kwa sababu Mungu amejifunua kupitia maandiko matakatifu, kupitia scriptures, kupitia Biblia. Kwa kuelewa kile ambacho Mungu amejifunua, na ndio maana Biblia sio kitabu cha siri. Japo watu wanasema ni kitabu cha siri, lakini sio kweli. Tutajifunza huko mbele, kwa sababu Mungu amejifunua kupitia Biblia. Kwa hiyo ni kuelewa ufunuo wa Mungu kupitia Biblia na kisha kuishi sawasawa na kile Mungu ambacho amejifunua kwetu. Kwa hiyo tukishaelewa ndipo tunaanza kubadilika, ndipo tunaanza kumfanania Kristo, ambako ndo kukua kiroho penyewe. Maanake kama usipoelewa hauwezi kukua kiroho. Usipoelewa hauwezi kumfanania Kristo. Ili umuelewe Kristo lazima uelewe neno lake, lazima uelewe maandiko matakatifu yanasema nini. Ndipo utaanza kuishi sawa na ule uelewa, na ndipo utamfanania Kristo, ambako ndo kukua kiroho kwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyaelewa maandiko matakatifu kwa usahihi, ili tumuelewe Kristo kwa usahihi, kwa sababu ndipo amejifunua kwenye hayo maandiko matakatifu, na kisha tuanze kuiga kile ambacho yeye amejifunua kwetu. Sasa watu wengi sana wakimbilia wanataka tu mafunuo, Mungu awatokee, anataka lakini hajaelewa hii texture, hajaelewa haya maandiko kwanza. Yaani ni sawa tu na bure. Hata ndio maana watu leo wanatapeliwa sana, wengine wanafundisha mambo ya mandoto, wengine wanafundisha sijui nini, sijui ukombozi, mambo mengi, vitu vya ovyo, kwa sababu watu hawataki kujifunza maandiko matakatifu. Ndio maana utapeli katika imani ya Kristo umekuwa ni mwingi sana. Sasa ni matumaini yangu wewe unanisikiliza hautakuwa mmoja wa hawa ambao imani au dini inawatumia watu kuwatapeli. Kwa hiyo ni muhimu sana ujifunze maandiko matakatifu.
Haya mafundisho kama haya ambayo mara nyingi watu hayawavutii, lakini ndio yanafanya mtu uwe imara katika imani. Kwa hiyo karibu sana, na hiyo ni introduction kabla sijaingia kwenye kanuni zenyewe za kufasiri maandiko matakatifu. Zipo kanuni nyingi sana, lakini kuna kanuni chache ambazo nimeziandaa ambazo tutakuwa tunazipitia moja baada ya nyingine, ambazo zitakusaidia wewe kuyaelewa maandiko matakatifu, au unapokuwa unasoma ni za muhimu kuzizingatia ili kuelewa maandiko matakatifu na mafundisho yaliyo sahihi na kukusaidia wewe kujenga imani yako iliyo sahihi na kumfanania Kristo zaidi na zaidi. Kwa hiyo nitaanza na kanuni ya kwanza. Anza kama unaandika, andika kanuni za kufasiri Biblia, za kufasiri neno la Mungu. Kanuni ya kwanza ni kulielewa neno la Mungu katika ukawaida wake au urahisi wake. Kwa Kiingereza wanaita literal, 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 literal. Unalielewa neno la Mungu katika ukawaida wake. Sasa mara nyingi kwa sababu ya mitazamo ambayo tumejengewa ambayo sio sahihi, ya kwamba Biblia labda ni kichaka, Biblia ni msitu, Biblia ni kitabu cha siri ambazo zimefichwa, lazima utafute codes. Ndo tunajikuta kila sehemu, kila maandiko tunayoyasoma tunatafuta siri, tunatafuta mambo yaliyojificha kwenye maandiko hayo. Lakini kanuni ya kwanza ni kuelewa katika ukawaida wake, literal meaning. Lazima tuielewe Biblia katika ukawaida wake. Kwa hiyo tunaposoma Biblia, kanuni ya kwanza ya kuzingatia ni kuelewa maandiko katika ukawaida wake. Sasa nitoe mfano mmoja hapa. Kwa wale waliosoma soma labda, mimi nimesoma hesabu advanced, nimesoma pure mathematics. Ukienda kwenye mtihani wa pure mathematics ukakutana na swali labda limeandikwa 1 kujumlisha 1, kwa sababu tu unafahamu pure mathematics ni ngumu, utaanza kujiuliza, utasema ho, yani 1 kujumlisha 1 hapa kutakuwa na mtego, au 1 mara 1 jibu haliwezi kuwa 1, au 1 kujumlisha 1 jibu haliwezi kuwa 2. Kutakuwa na mtego hapa, kuna kitu tumefichwa. Lakini in reality hata kwenye pure mathematics ikija 1 kujumlisha 1 bado jibu ni 2. Usitafute kwamba mtego upo. Yaani kama ni 1 kujumlisha 1 jibu ni 2. Hakuna mtego wowote, hakuna jambo lolote lililofichwa hapo. Kwa hiyo ninaposema Biblia lazima tuielewe katika uhalisia au urahisi wake, ukawaida wake, literal meaning. Lazima tuelewe kikawaida, tusitafute siri kwenye kila mstari kwamba kuna jambo hapa limefichwa, kuna pattern hapa imefichwa. Sasa nikutolee mifano mitatu hapa kutoka kwenye Biblia. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo kwenye swala la uumbaji, unaona Mungu aliumba siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Sasa kuna watu kutokana na kushindwa kuizingatia kanuni hii ya kuelewa maandiko matakatifu in a literal way, kwenye njia yake rahisi tu kama ilivyoandikwa kwamba ni siku 6 ni siku 6. Wametengeneza mafundisho yanayoelezea, yanasema labda kwamba Mungu alitumia siku labda 6,000, kwa sababu labda kwenye kitabu kule cha Petro kinasema siku moja mbinguni ni sawa na miaka 1,000 duniani. Kwa hiyo ukipiga hapo hesabu maana yake alikuwa anamaanisha siku 6,000. Kuna kodi fulani ilikuwa imezibwa hapo, ni miaka zaidi ya 6,000 dunia ndio iliumbwa. Sasa sio kweli, kwa sababu ukiendelea kusoma, ukija kusoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 mstari kama wa 8, ngoja ni usome hapa, ni usome tu kabisa. Kutoka ile sura ya 20, Kutoka sura ya 20 mstari wa 8, Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasemaje? Maandiko matakatifu yanasema, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Ni wakati ambapo walikuwa zinatolewa sheria mbalimbali. Sasa kusoma hapa inasema mstari wa 9 inasema siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, mstari wa 9. Lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi. Maana siku inaendelea inasema, inaelezea kuhusiana na zile amri 10 za Mungu. Sasa anaendelea kulifaa kama alivyokuwa analifaa kule kwenye zile siku ambazo zilikuwa za uumbaji.
Kwa hiyo huwezi kuja kusema kwamba zilikuwa ni miaka 6,000. Sasa ukitafuta mambo ya asili ndio utapata miaka 6,000, lakini ukielewa in a literal way ndio unaona hata huku wanaendelea kulifaa kwenye siku za kawaida kwamba siku hizi zilikuwa ni siku za kawaida, ndio maana wamekuja wakazifananisha. Lakini kutokana na kutokuelewa hii kanuni, watu wamejikuta wanatafuta siri katika kila fundisho na wanakuja kupata mafundisho yasiyo sahihi. Lakini mfano mwingine kwenye Isaya, labda Isaya sura ya 7 mstari wa 20, alipokuwa akitabiri kwamba Yesu atakapokuja atazaliwa na bikira. Sasa inasema labda hakuwa bikira, labda kizamani, kilugha ya zamani, kwenye utamaduni wao mwanamke yote ambaye alikuwa hajaolewa ndo alikuwa anaitwa bikira. Sio kweli. Sio kweli, kwa sababu ukija kusoma kwenye Mathayo 14, no, ukija kusoma kwenye Mathayo pale mwanzoni sura ya pili, utagundua ya kwamba alikuwa ni bikira kweli, kwa maana hajakutana na mwanaume yoyote, kwa sababu malaika alipomtokea akamwambia atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alijibu nini? Alisema ya kwamba itawezekanaje hii ikiwa sijapata kukutana na mwanaume yoyote? Sasa mtu anakuja anatengeneza fundisho na anatengeneza msingi kutoka. Kwa hiyo ni a literal way, lazima uyaelewe mambo mengi. Tena Biblia kwenye vipengele vingi sana. Sisemi kwamba hamna sehemu ambazo zinaweza zikawa zimejificha ficha kidogo, lakini ninachokisema kwamba lazima, kwa sababu kanuni ni nyingi, lakini kanuni mojawapo lazima uzingatie kwamba uelewe tu uelewa wa kawaida, usitafute siri kwenye maandiko matakatifu, utapotea, utapata vitu ambavyo havipo wala havijawahi kuwepo. Kwa hiyo just take it normal, ichukulie kawaida, alafu utapata kuelewa. Sasa ninavyozidi kufundisha hizi kanuni huko utazitumia zote kwa pamoja, kwa sababu haifanyi kanuni moja peke yake. Zote unakuja unaziapply, unazicombine. Ukizielewa zote unaanza sasa kwenda vizuri, unasoma maandiko, unaelewa kirahisi. Hata kwenye Mathayo 14 anaposema labda Yesu akatembea juu ya ni maji kweli. Yaani ni maji kabisa, alitembea juu ya maji. Sio kwamba eti kuna picha, kuna lugha ya picha imetumika hapo, sijui nini. Japo kuna baadhi ya vitabu ambavyo tunavijua ni vitabu labda vya ushairi au vitabu vya unabii, kuna aina fulani ya uandishi umetumika, tunajua ndio vinatumia lugha ya picha. Lakini kuna vitabu vya historia, vitabu vya nini, hakuna lugha ya picha. Ni mambo tu ya kusimulia na nini. Neno limesemwa akatembea juu ya maji, ni alitembea juu ya maji. Usianze kutafuta maji ina maana gani, sijui hiki kina maana gani. Just take it as a literal, it is literal meaning. Chukua maana yake hiyo ya kawaida, maji, maji ni maji. Uelewe Biblia namna hiyo. Usitafute siri kwenye kila mstari, usitafute maana kwenye kila kitu. Wakati mwingine Biblia imeandika maana hapo hapo kwenye mifano, inatoa mfano labda wa mbegu, alafu inasema maana yake Yesu alimaanisha maana yake ni hii. Lakini bado mtu anaacha maana ambayo Yesu alitoa, anatafuta siri nyingine, anatafuta mbinu nyingine ya yani ni utapeli kwa kweli. Sasa na wewe unaposoma maandiko, hautaki kusoma maandiko kwa lengo la kutafuta siri, kwa lengo la kuelewa kwamba hiki ni kichaka au huu ni msitu, ninaenda kutafuta humu, yani ni kupotelea humu ndani nikiingia. Hapana, lazima uelewe kwamba kuna kanuni mojawapo ambayo inasema lazima uielewe Biblia katika maana yake ya kawaida. Basi usicomplicate mambo, usitafute siri ya kila kitu. Mtu anakuuliza kwa hiyo maana ya hiki ni nini, maana ya hiki ni nini, maana ya hiki ni nini. Kwa hiyo Biblia inaposema maji yalikuwa ni maji kweli, sasa ulitegemea yawe ni nini? Ni maji ndiyo. Anauliza kwa hiyo hiki aliposema kwamba nini sijui mkanda, ni mkanda ni nini sasa? Ni mkanda ndiyo. Kuna context nyingine labda kweli zina mambo ya kihistoria au nini, lakini sio kila sehemu unatafuta siri, mtumishi wa Mungu. Sio kila sehemu unatafuta siri. Kwa hiyo hii kanuni ni ya muhimu sana kuizingatia. Hiyo ni kanuni ya kwanza. 1 kujumlisha 1 ni 2, na 1 mara 1 ni 1. Usitafute siri iliyofichwa hapo kwa sababu unafanya mtihani wa pure mathematics. Ndivyo Biblia ilivyo, imeandikwa kawaida kwa sababu ni Mungu anajifunua kwetu, wala Mungu hajaandika ili sisi tusielewe. Kwa hiyo usianze kutafuta hii ilikuwa ina maana gani. Ni kanuni ya msingi sana kuizingatia tunapokuwa tunajifunza Maandiko matakatifu, tunapotamani kuelewa maandiko matakatifu. Kanuni ya pili tunaingia. Kanuni ya pili ni sehemu iliyotajwa mara ya kwanza, first mention, the principle au the law of first mention. Kanuni inayoelezea au jambo lilipotajwa mara ya kwanza. Hii ni kanuni ya msingi sana, kanuni ya msingi sana ya kuzingatia tunapotaka kuyaelewa maandiko matakatifu. Ni wapi jambo husika lilitajwa kwa mara ya kwanza kwenye Biblia? Inasaidia sana kwa sababu wakati mwingine Biblia unaweza kaa inakuchanganya changanya, unaenda huku jambo linasema hivi, unaanza kusema mbona kaa inapingana, mbona sielewi elewi. Kwa hiyo any agenda, jambo lolote linalozungumziwa kwenye Biblia, jambo fulani, fundisho fulani linalozungumziwa, ukiona haulielewi elewi, urudi pale lilipotajwa mara ya kwanza, utapata picha kutokea hapo. Utaelewa vizuri kutokea hapo. Anzia na hapo, alafu nenda sasa huko kwenye mistari mingine ambapo jambo hilo linazungumziwa. Kwa mfano swala la kuhesabiwa haki, sehemu nyingi sana maandiko matakatifu yanasema tumehesabiwa kwa imani, tunahesabiwa kwa imani, tunahesabiwa haki kwa imani. Lakini ukisoma kitabu cha Yakobo kinaweza kikakuchanganya. Yakobo nadhani kwenye mstari wa pili, sura ya pili mstari ule wa 24 unasema mwanadamu hahesabiwi haki kwa imani peke yake, bali kwa matendo pia. Sasa unaanza kujiuliza hii Biblia inapingana, maana sehemu nyingine inasema tunahesabiwa haki kwa imani peke yake, si kwa matendo yetu, asiwepo yote ya kujivuna. Sema asu Mtume Paulo mbona anapingana na Yakobo tena, wana hii Biblia vipi? Na tumejifunza kwenye ile series ya kwanza kwamba Biblia iko accurate. Sasa mbona inaanza tena kupingana? Sasa ili kuondoa hizo contradiction ni muhimu sana kurudi kwenye sehemu ambapo swala la haki au kuhesabiwa haki limetajwa mara ya kwanza. Ukirudi kwa mfano kwenye swala hilo, utarudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa ngapi? Mstari wa 6, utaona pale Ibrahimu alihesabiwa haki namna gani. Ngoja nikusomee hapa. Mwanzo 15 mstari wa 6 nadhani. Nasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki, pasipo matendo, pasipo chochote. Unaona hapa toka mwanzo, toka Agano la Kale watu walihesabiwa haki kwa imani, kwa imani, kwa imani. Ndo unaanza kupata picha, kumbe ni kwa imani. Unarudi sasa huko, ehe, mbona sasa huyu anasema ni kwa matendo? Huyu Yakobo anasema matendo yanahusika kwenye kuhesabiwa haki. Unaanza kuchakata, unaanza kutafuta vizuri, unakuja unapata. Sasa sitatamani kuendelea kuelezea kuhusiana na somo hili la kuhesabiwa haki, lakini nina lengo langu ni kukuonyesha jambo lolote unapopata changamoto ya kulielewa au unaona contradiction, rudi sehemu ile ambapo limetajwa mara ya kwanza kwenye Biblia, utapata its foundation, utapata msingi wake. Sasa kuna inaweza kukuchanganya, ndio maana nasema kanuni zote zinafanya kazi pamoja, maana pia msingi unaweza ukawepo umejengwa kweli, lakini kukawa na ile progressive revelation, kila panavyozidi kwenda mbele inazidi kutanuka zaidi, lakini ukiuelewa msingi wake itakuwa ni rahisi kuelewa huko mbele. Ukitaka kujifunza kuhusiana na somo hili la kuhesabiwa haki, kuna somo nimelifundisha la kuhesabiwa haki. Unarudi tu nyuma hapo utaliona, au utanitafuta, nitakutumia link. Namba zangu zipo kila mwisho wa kipindi changu. Unanitafuta, ninakutumia hiyo link ya somo la kuhesabiwa haki kwa imani au kwa matendo. Nimesha lirekodi siku za huko nyuma. Kwa hiyo ni kanuni ya muhimu sana hii ya kuzingatia pale ambapo jambo lilitajwa kwa mara ya kwanza. Lakini kanuni ya tatu ni muktadha au context. Ni kuzingatia muktadha au context. Muktadha au context. Muktadha maana yake ni nini? Muktadha maana yake ni mistari ya kabla na mistari ya baada ya jambo husika au ya mstari husika. Sasa watu wengi tunapenda tu kunyofoa mstari, tunapenda tu kuchukua kama mstari fulani, Bwana ndiye nini nini, tunaenda tunapachika tunapotaka kupatumia. Labda tunasema Paulo mtume Paulo kwenye Wafilipi labda 4:13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Kwa hiyo hapo tukishachukua mstari tunaingiza popote tunapotaka. Tukienda kwenye siasa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tukienda kwenye mpira, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wezi wakitaka kuiba, wanayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Mtu akitaka kufanya jambo biashara, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Siyo kweli. Maandiko matakatifu hayapo hivyo, hayapo hivyo, wala application yake haiko hivyo. Lazima uelewe kwanza muktadha wa hapo, uelewe context hapo. Ukisoma pretext, ukisoma message, ukisoma mistari ya juu, ukasoma na mistari ya baada ya huo mstari, utapata kile ambacho Mtume Paulo alikuwa anakiongelea, utakipata vizuri tu. Sijui tusome, nadhani ndio tunaweza tukapata muda kusoma. Ni kitabu cha Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13. Maandiko matakatifu yanasema naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini ukisoma huku juu sio mambo yote kweli, kwa maana ya mambo yote. Ukianza mstari tuseme wa 10 ni ili tupate context, tuanzie 10. Na alifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Zingatia anachokisema Paulo hapa kabla ya kuja kusema maneno hayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote. Anazungumzia hali zake hapa. Na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Alafu mstari wa 13 anasema na
Sababu
haujaelewa katika uelewa ambao ni sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia muktadha, kuzingatia context ni muhimu sana sana, yani usiache. Kwa hiyo tumejifunza mpaka sasa hivi kanuni tatu. Kanuni ya kwanza ni kuelewa katika neno la Mungu katika ukawaida wake, urahisi wake, literal meaning. Lakini kanuni ya pili ni sehemu ambapo ilitajwa mara ya kwanza, jambo fulani lilisemwa kwa mara ya kwanza, the law of first mention. Lakini jambo la tatu ni muktadha au context katika lugha ya Kiingereza. Kwa leo ninatamani kuishia hapa. Tuna kanuni zaidi ya 10 na zote tutajifunza hapa hapa. Ni muhimu sana kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Mungu akubariki sana. Anayeongea hapa ni Reginard Godliving Michael. Namba za simu 062448 16046. Mungu akubariki sana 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 sana. Tukutane kwenye part 2 ya kipengele hiki. Usiache kushare ujumbe huu kwa watu wengine wapate kujifunza zaidi na kuendelea kumfanania zaidi Kristo kama ambavyo alituagiza. Be blessed. Mungu akubariki sana. Tukutane kwenye session ijayo.